What up, what up guys, it's your boy kiganmoschino. Welcome to the another show ambayo itakuwa inakuja kila siku ya wiki, kila siku, na usibonyeze kidude maana show hii inaenda kuwa murwa na murwa zaidi. Show yenyewe inajulikana kama uchambuzi wa msanii fulani, na leo kwenye show tutakuwa tunamchambua msanii kutokea nchini Kenya ambaye anafanya vizuri sana, anaitwa Otile Brown. Majina yake kamili anajulikana kama Jacob Mbunga, ni kama hujakosea, hilo ndio jina lake. Na Jacob ni CEO wa kampuni ya wanamuziki ambayo inajulikana kama Just in Love Music, ambapo hapo awali alikuwa amemsaini msanii ambaye anajulikana kama Lexis Official, na pia Joval alikuwa kwenye record label hiyo ya Just in Love Music ambayo inafanya vizuri sana. Na kutokea sasa wale wasanii hawa wawili waliweza kudondoka moja baada ya mwingine na kuweza kutoka kwenye record label hiyo ya msanii Otile Brown ama Otile Breezy, au sio? Na Otile Brown ni msanii aliyoko nchini Kenya ambaye ni msanii ambaye tunajivunia sisi kama Wakenya. Ana subscribers milioni 1.1, ambapo ni msanii wa kwanza kufikisha rekodi hiyo ya milioni 1. Na kwa wasanii wengine ambao wanamfuatia kwa ukaribu ni Bahati, alafu akifuatiliwa kwa ukaribu sana na nguli wa muziki ambaye anajulikana kama Willy Paul, Bwana Mkunaji, ambaye anamfuata Otile Brown, au sio? Na Otile Brown ni msanii ambaye amekuwa consistent tangu nimjue. Kibao chake ambacho kilifanya nikaweza kumjua sana kilikuwa kinaitwa aje? Kilikuwa kinaitwa Hisia Mapenzi Hisia. Ni baadhi ya project ambazo niliweza kuzikubali sana, project ambazo ziliweza kusisimua watu na kuweza kuwashika, au sio? Na ameweza kufuatiliza vibao tofauti tofauti, akaweza kuwashangaza watu, akaweza kukua kama role model kwa wasanii wengine na kuachia mizuka baada ya mizuka, mizuka hatari hatari ambayo ilikuwa inawahimiza Wakenya wenzetu kuweza kuachia kazi baada ya kazi na kumake sure kila kitu kinakuwa mzuri na mzuri. Leo hii kwenye show yetu itakuwa tu ni uchambuzi wa msanii fulani, au sio? Usibonyeze kidude maana show inakuwa murwa na murwa zaidi. Na leo tukiongelelea bado Otile Brown kwenye uchambuzi wa msanii, story yake ya mapenzi ama mahusiano yake imekuwa aje? Otile Brown mahusiano yake imekuwa ya panda shuka na hapa na pale. Sote tunafahamu hapo awali alikuwa na mdate Vera Sidika, baby mama fulani hivi. Tunaweza sema Vera Sidika ana makalio, amejaliwa, ana makalio kama yote, na mwisho wa siku waliweza kudate na kipindi muda mrefu wakaweza kuachana na mambo yakaweza kusambaratika. Na bahati nzuri tena Otile Brown akaweza kupata, anaweza sema aliweza kumpata mwanamke mwingine ambaye anafahamika kama Nabaet. Nabaet ni msichana mrembo sana kutokea nchi jirani ya Ethiopia kama sijakosea. Wakadate pale hadi pale ambapo wakaweza kuachana na kila mtu akaweza kusepa na kwenda njia yake kibinafsi, au sio? Hiyo imekuwa uchambuzi wa Otile Brown, na ana ngoma mpya ambayo inafahamika kama Run It Up, na kama hujapata kuisikiliza, please tembelea mtandao wake wa YouTube uweze kumsupport kijana wetu, kusupport msanii wetu ambaye anafahamika kama Otile Brown, au sio? Until next time, kaboom. They call me kiganmoschino.